Hawa wasidanganye, anatakiwa wafahamu sisi ni wakubwa, ni baba zao, sisi ndio tunaamua wao waishi vipi, tunataka vipi.
Leo hii Young Africans ndo wanaamua.
Sikiliza Derek. Hem, tukubaliane. Kati ya mama Derek, kati ya mama, baba na shangazi, naye atoa jina la mtoto.
Kati ya mama,
Kati ya mama, baba na shangazi, nani atoa jina la mtoto?
Baba ndo mwenye kauli ndugu yangu.
Baba ndio anatoa jina
la mtoto. Ndo mwenye kauli.
Ndio mwenye kauli, ndio anatoa jina. Yaani hata mtoto akizaliwa anasema subiri baba yake aje, atampa jina gani, si ndio? Au mimi nakosea wadogo zangu? Si ndio? Ukipita pale jengo lao pale lile mwaka 71 pale jengo lao pale mwaka 71, Mungu amlaze mahali pema peponi mzee Hayati Karume, ndo akawapa jina la Simba. Nataka nikuulize, Karume alikuwa timu gani?
Mwananchi.
Si ndio baba? Yaani sisi ndio tunaamua tukupe jina. Sio, unanielewa?
Mzee wangu alikuwa mwananchi.
Mwananchi hapo tukasome pale ni mwananchi mwenye kadi namba 2 ya wanachama klabu hii. Sawa? Lakini achana na hivyo. Kaulize kiwanja chao cha Bunju nani amewapa? Kiwanja chao cha Bunju ni nani amewapa?
Nataka kunigombanisha na watu.
Sasa ndio ujue baba ndo anavyoamua ujue.
Sitaji jina lote ila nasema tu mheshimiwa.
Mheshimiwa, ni timu gani?
Mimi nimesema mheshimiwa.
Ndio kwa yaani baba
Usinipigishe shoti.
Derek relax. Baba ndo anaamua, umesikia? Baba ndo anaamua. Anampa jina, baba anaamua bwana nguo hii nzuri na kununulia mwanangu, hii nakupa, si ndio? Ni sisi ni baba. Kwa huwezi kushindana na baba yako katika nini? Katika kupambana. Sisi msimu huu tumefanya kila kitu katika mpira. Tumechukua vikombe vinne Derek. Vikombe vinne ambao vya msingi kuliko vikombe vyovyote. Tuna Lion Sport, Ngao ya Jamii, kombe la Mapinduzi na NBC ambao ndio nakupa nafasi ya kwenda kwenye CAF Champions League. Hivyo vyote viko kabatini. Kwa sisi mtu akija hapa kabuni kwetu tunamuonesha hivyo vikombe ambavyo tumevichukua. Tunamwambia hii Ngao ya Jamii, hakuna ligi yoyote duniani itayoanza bila kuwa na ngao ya jamii. Hiyo sisi tunayo. Yaani hizi ligi zinachezwa kwa sababu ya Yanga kufungua na kuchukua iko kikombe. Sio, unanielewa? Yaani CAF leo hii wanasema tunataka timu zishiriki kwenye CAF Champions League. Wanapigwa mabingwa. Sio washindi wa pili. Sio mwenye kombe sio la muungano. Bingwa wa nchi unapigwa simu bingwa. Tunataka ushiriki kwenye CAF Champions League. Sio mshindi wa pili.
Mfano mzuri nitatoa kwa Al Ahly pale.
Hilo tunalo. National leo wanalalamika.
Wamesema washiriki kwenye CAF
Watashiriki hata kwa viboko. Hawa si mwaka jana washiriki.
Wamesema washiriki.
Hawa ambao unatetea mwaka jana tuliwaambia nyie hata kwa viboko mtashiriki kombe la shirikisho na wakashiriki. National ndio nilikuwa namwambia hapa mdogo wangu. Kuna sehemu lazima muipongeze rais wa klabu hii Mhandisi Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa ambayo amefanya kusimamia hii project. Derek, timu zote kubwa unazoona duniani ndani ya msimu huu, kubwa zote, either Afrika au Ulaya, zote msimu huu zimepoteza ubingwa. Mamelodi amepoteza ubingwa mbele ya Orlando Pirates, si ndio? Pamoja amechukua kwenye CAF Champions League, ligi ya kwao ambayo inampa nafasi aende kwenye CAF Champions League. Mamelodi amepoteza Derek, si ndio? Nazungumza National, bingwa Misri ya msimu 24-25. Msimu huu ulivyokuwa mgumu, National amepoteza, amechukua Zamalek. Man City kwa bingwa EPL 25-26 amepoteza mbele ya Arsenal, si ndio? Real Madrid amepoteza, amebaki Barcelona kuwa bingwa. Kwa hiyo tumechora huo mstari. Sisi ndio peke yetu tumebaki duniani na Afrika. Tumepambana kubakisha kuchukua kombe kubwa la ligi. Kwa ni pongezi kwa rais, ni pongezi kamati ya utendaji, ni pongezi kwa wanachama pamoja na mashabiki kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wakubwa wenzetu wote wamedondoka, anaitwa Giant Sleeping Charlie.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Kwa nini mmeamua kwenda kufanya dhahama kwenye mtaa wa Msimbazi na wala si Jangwani?
Naam.
Kwa nini mmeamua kufanya dhahama kwenye mtaa wa Msimbazi na wala si mitaa ya Twiga na Jangwani? Nikiwa na maana ubingwa wenu mnakwenda kuufunga mitaa ya Msimbazi takriban masaa 5 mpaka masaa 7 according to Ali Shaban Kamwe, msemaji wa club. Kwa nini haikufanyika Jangwani, mmeenda kuifanya dhahama hiyo mitaa ya Msimbazi?
Ndio hapo msingi unarudi pale pale. Nikwambia kitu kimoja. Sisi ni baba, tulimpa jina, yeye ametoka kwetu, sisi ndio tumemwanzisha yule. Tuna mamlaka ya kila jambo kwa ajili ya yule mtu, kwa ajili ya ile sehemu, kwa sababu hata sehemu tumewapa sisi. Sawa? Kwa heshima yetu sisi pia tukiamua ni kama baba leo. Baba amekupa nyumba, akiamua kuja kukaa kwenye nyumba yake, wewe hauwezi kumzuia, si ndio?
Kwa sisi ile maana yake pale sisi ni pote sisi, hii timu ya wananchi pale kwao chini kule pale kuna wananchi na tutaweka kweli kweli. Yaani parade ya msimu huu una ngao ya jamii, Lion Sport, una kombe la NBC, una kombe kubwa la ngao ya jamii na kombe la Mapinduzi. Pale patachangamka. Derek, niamini mimi, pale patachangamka.
Na wao wakija kufunga hapa siku ya CRDB
Wafunge wapi? Sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Wao hawana kibali hicho. Hapo anatakiwa uelewe. Tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 mikusanyiko hairuhusiwi. Au hujui Derek? Wao waponze tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 mikusanyiko hairuhusiwi. Sisi Engineer Hersi Said kwa kazi kubwa ambayo amefanya kusimamia hii project. Derek, timu zote kubwa unazoona duniani ndani ya msimu huu, kubwa zote, either Afrika au Ulaya, zote msimu huu zimepoteza ubingwa. Mamelodi amepoteza ubingwa mbele ya Orlando Pirates. Real Madrid amepoteza, amebaki Barcelona kuwa bingwa. Kwa hiyo tumechora huo mstari. Sisi ndo peke yetu tumebaki duniani na Afrika. Tumepambana kubakisha kuchukua kombe kubwa la ligi. Kwa ni pongezi kwa rais, ni pongezi kamati ya utendaji, ni pongezi kwa wanachama pamoja na mashabiki kwa kazi kubwa ambayo wameifanya. Wakubwa wenzetu wote wamedondoka, anaitwa Giant Sleeping Charlie.
Bwana, mimi nataka nimalize na hili hapa. Kwa nini mmeamua kwenda kufanya dhahama kwenye mtaa wa Msimbazi na wala si Jangwani?
Naam.
Kwa nini mmeamua kufanya dhahama kwenye mtaa wa Msimbazi na wala si mitaa ya Twiga na Jangwani? Nikiwa na maana ubingwa wenu mnakwenda kuufunga mitaa ya Msimbazi takriban masaa 5 mpaka masaa 7 according to Ali Shaban Kamwe, msemaji wa club. Kwa nini haikufanyika Jangwani, mmeenda kuifanya dhahama hiyo mitaa ya Msimbazi?
Ndio hapo msingi unarudi pale pale. Nikwambia kitu kimoja. Sisi ni baba, tulimpa jina, yeye ametoka kwetu, sisi ndio tumemwanzisha yule. Tuna mamlaka ya kila jambo kwa ajili ya yule mtu, kwa ajili ya ile sehemu, kwa sababu hata sehemu tumewapa sisi. Sawa? Kwa heshima yetu sisi pia tukiamua ni kama baba leo. Baba amekupa nyumba, akiamua kuja kukaa kwenye nyumba yake, wewe hauwezi kumzuia, si ndio? Kwa sisi ile maana yake pale sisi ni pote sisi, hii timu ya wananchi pale kwao chini kule pale kuna wananchi na tutaweka kweli kweli. Yaani parade ya msimu huu una ngao ya jamii, Lion Sport, una kombe la NBC, una kombe kubwa la ngao ya jamii na kombe la Mapinduzi. Pale patachangamka. Derek, niamini mimi, pale patachangamka.
Na wao wakija kufunga hapa siku ya CRDB
Wafunge wapi? Sikiliza, sikiliza mdogo wangu. Wao hawana kibali hicho. Hapo anatakiwa uelewe. Tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 mikusanyiko hairuhusiwi. Au hujui Derek? Wao waponze tarehe 5, tarehe 6, tarehe 7 mikusanyiko hairuhusiwi. Imekula kwao.
Shukrani.
Poa poa.